وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ada kila siku ya Jumapili katika msikiti wetu huu wa Nur huwa kukipatikaniwa kikao kama hichi cha kukumbushana, kuelekezana na kuregeshana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu wal minna, tumeweza Jumapili ya leo kukutana hapa kwa lengo hilo hilo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu ajalie haya ambayo leo twayatenda, tunaoyasema, tuwe tutakwenda kuyaona katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika kikao chetu siku hii ya leo tunataka tutembee katika jumla ya Asmaullahil Husna, jumla ya majina ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yaliyo matukufu. Na sote twatambua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 99. Inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Mtume atuambia Mwenyezi Mungu ana majina 99, atakayeweza kuyahifadhi majina hayo basi ataingia peponi. Sisi leo twataka tutizame na tutembee katika baadhi ya hayo majina matukufu ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo si mingine ila ni majina mawili ambayo huenda na kinyume, jina la Al-Khafidh na jina la Ar-Rafi', kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Khafidh Ar-Rafi', ama ukipenda ni Ar-Rafi'ul Khafidh. Majina haya mawili insha Allah ndiyo tutakayokuwa nayo katika kikao chetu cha leo. Jina la Al-Khafidh, wanatuambia wanazuoni wa lugha kwamba neno hili la al-khafdh katika lugha ya Kiarabu dhiddu rafa, ni kinyume cha kuinua kitu ama kukipandisha kitu. Ukitumia neno la khafdh huwa maana yake haukukipandisha, badala yake umekiteremsha. Wa huwa al-inkisaru wal-lin, wanasema neno hili lina maana ya kuvunjika na kulainika, yani badala ya kupanda ukawa umeshuka, ni sawa na mtu aliyevunjika. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'ani alipotuambia wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ikatumika hili neno ikhfid, ambapo lina maana hii tuloisema al-inkisaru wallin. Unapokuwa mbele ya wazazi wako wawili ni lazima uwe umevunjika mbele yao, uwe uko laini mbele yao. Wanalolisema maadam sila maasia, hilo hilo wewe ndilo unalolitekeleza harfiyan, vile vile lilivyosemwa. Hili neno la al-khafd ni katika jumla ya sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezitumia kusifia nacho kiyama. Katika Suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu alipotuambia idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a, kwamba hichi kiyama kina tabia siku hiyo kitawavunja vunja watu. Kuna watu hii leo ni majabar kweli kweli, ukiwaona wao ndio wenyewe. Kiyama khafidha, kitawainamisha na kuwateremsha watu kwa dhambi zao. Rafi'a, kitawapandisha watu na kuwainua kwa mema yao ambayo wameyatenda. Maddatul khafdhi ama madatul khafdhi imechukuliwa ndani ya Qur'an katika aya nyingi sana. Miongoni mwazo Mwenyezi Mungu alipotuambia wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, miongoni mwazo ni Mwenyezi Mungu alipotuambia wakhfidh janahaka lilmu'minin. Na hizi zote bado zatembea katika maana ile ile tuliyoisema ya al-inkisaru wal-lin, kuwa laini kwa wale waumini waliokufuata, kuwa laini kwa wale ambao kwamba wamekuwa waumini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aamrishwa awe na hii sifa ya al-khafd. Kadhalik katika kilma cha pili ambacho ni arrafi, wanatuambia wanazuoni wa lugha kwamba kilma cha arrafa hakina tofauti na ulivyosema katika al-khafd. Kama kule ulisema al-khafdhu dhiddu ar-raf'i, basi na ar-raf'u dhiddu al-khafdhi. Kupandisha kitu ni kinyume cha kukifanya nini? Kukiteremsha na kukiweka chini. Hutumika neno hili la arrafa unapokiinua kitu ambacho kimeumbwa na asili yake kikae mahali katika ardhi, wewe ukakiinua juu, hutumika neno hili la arrafa. Kama mfano Mwenyezi Mungu alipotuambia warafa'na fawqahumut tur, tukawainulia juu yao jabali la Tur, tukaliinua juu. Na ni maalum kwamba jabali halikuumbwa liinuke juu liwe juu ya anga, bali limeumbwa liwe liko mahali katika ardhi. Kitendo cha lile jabali kuiacha sehemu yake katika ardhi likainuka juu, kitendo hicho ndicho ambacho kinastahiki kutumika hapo neno la arrafa. Hutumika neno hili la arrafa katika majengo unapoyajenga, ama jengo unapolijenga na ukaliinua juu. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail, bimaana walikuwa wanainua juu ile misingi ya jengo la Al-Kaaba. Kile kitendo cha kuinua juu ile misingi kinastahiki kutumika mahali hapo neno la arrafa.
Kwa hiyo tunapokwenda katika lugha ya Kiarabu, neno la al-khafidh pamoja na neno la ar-rafi', majina haya mawili katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu yana maana ya kukiweka kitu chini na kukipandisha kitu kile, ambapo hizi ndizo sifa za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayemweka chini amtakaye, na vile vile ndiye anayemnyanyua na kumpandisha amtakaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maddatu raf'i imeanza kupatikaniwa ndani mwa Qur'an katika jumla ya aya nyingi, ikiwemo maneno ya Mwenyezi Mungu alipotuambia idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, bimaana nitakuinua juu, wale ambao wakupinga wewe wako chini, wewe tutakuinua. Mahali hapo pastahiki patumiwe neno la arrafa. Miongoni mwazo ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu alipotuambia wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya, bimaana Mwenyezi Mungu akamnyanyua Nabii Allahi Idris katika daraja yake. Miongoni mwazo ni pale Mwenyezi Mungu alipotuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Ndugu zangu Waislamu, Allahu jalla jalaluhu huwa al-ali, Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu aliyoko juu. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, bali Mwenyezi Mungu ni al-a'la, huwa al-aliyyul a'la. Sabbih isma rabbikal a'la, bali katika kila jambo lahu al-mathalul a'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw walillahi al-mathalul a'la. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalul a'la, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mtukufu zaidi, na ile mifano mitukufu na mizuri zaidi anapigiwa nani? Allahu tabaraka wa Ta'ala. Sasa ikiwa basi Allahu huwa al-ali wa huwa al-a'la wa lahu al-mathalu al-a'la, ikiwa ni namna hii, basi tutambue kwamba mja yoyote atakayejikurubisha kwake yeye, akajidhalilisha kwake yeye, akasujudu na kulia kwake yeye, atamnyanyua daraja, atampatia arrafa, kwa sababu yeye ndio arrafi. Mwenyezi Mungu atamuinua. Na kila mja akiukimbia mlango wa Mola wake, akawa yuaukimbia mlango wa Bwana wake, hamtaki Mwenyezi Mungu na hakitaki chochote kinachokurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo kadri anavyopata al-khafd. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo al-khafidh, atamwangusha na atamteremsha. Mimi na wewe kuinuka kwetu mbele ya Mola wetu kwa tegemea na jinsi gani twajikurubisha kwake. Kuanguka kwetu na kuporomoka kwetu kwa tegemea na jinsi gani twamkimbia Mwenyezi Mungu. Kadri unapokuwa karibu Mwenyezi Mungu ni Ar-Rafi', Atakunyanyua na kukupandisha daraja. Kadri tunavyoketi mbali, Mwenyezi Mungu ni Al-Khafidh, atatuangusha na kutuporomosha chini. Allah yeye peke yake ndiye anayekiinua anachokitaka kwa anavyotaka. Yarfa'u ma yasha bima yasha, huinua akitakacho kwa namna aitakayo, kwa sababu yeye ndiyo Ar-Rafi'. Nenda kazisome aya za Mwenyezi Mungu zinaposema Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ndiye ambaye amezipandisha ama amezinyanyua hizi mbingu bila ya nguzo munayoiona. Mbingu ambazo hatuwezi kudiriki mwisho wake sisi, hata ukaziangalia vipi hauoni wala hutoona hizi mbingu mwisho wake wapi. Hii yetu ya dunia Mwenyezi Mungu atuambie itizameni, ameinyanyua na akaipandisha bila ya nguzo. La ajabu zaidi si hii, la ajabu zaidi ni zile mbingu kupangika saba na hakuna yenye nguzo. Labda ingelikuwa ile ya pili ya saba kule juu ina nguzo imeshikilia mahali, alafu ile ya sita ikashikilia ile ya saba. Kwa hiyo ni kama kuna sakafu ambayo hizi saba zimeshikilia pale juu. Tukasema na hata hii ya kwanza ni huku tu chini haina nguzo, lakini kwa kule juu imeshikwa. Cha ajabu si hini, cha ajabu ni kwamba mpaka ile ya saba Mwenyezi Mungu amezinyanyua hizi mbingu saba bighairi amadin tarawunaha. Ndiyo maana ya yarfa'u ma yasha'u bima yasha, hukinyanyua kitu atakacho kwa namna aitakayo yeye. Ameziinua kwa namna gani hizi mbingu? Yeye Mwenyezi Mungu ndio anayejua, kwa sababu yeye ndio nani? Ar-Rafi'. Katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu ametuambia afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Hamutizami mbingu zimeinuliwa vipi mkazingatia? Tizameni matizamo ya kuzingatia hizi mbingu zaanzaje kuinuka, kwa sababu katika urf ya muhandisin, urf ya wenye kusimamia majengo, hakuna jengo litakaloweza kusimama liende juu vya kutosha bila nguzo. Haiwezekani. Nguzo ni lazima ipatikane. Mwenyezi Mungu ameziinua hizo mbingu bila nguzo, akatuambia tizameni, wa ila samai kaifa rufi'at, kwa sababu yeye hukinyanyua anachokitaka kwa namna anaotaka. Ziachilie mbingu, nenda katika jambo tulilolitaja hapo nyuma la jabali. Wale Bani Israel walipokuwa wakiamrishwa mambo fulani fulani katika Taurat, walikuwa wazito kuyafuata mambo yale, wanakuwa na kuchelewa katika kufuata maamrisho ya Taurati. Ili wayafuate, Mwenyezi Mungu aliwatisha. Aliwatisha vipi? Qur'ani inatuambia wa idh nataqna aljabala fawqahum ka'annahu dhulla, tuliling'oa lile jabali tukaliweka juu yao kama mfano wa kivuli namna hii. Yani lile jabali liko hapo juu, hakuna kitu kimelizuia, liko hapo juu hivi. Qur'ani yasema wadhannu annahu waqi'un bihim, wakawa wanadhania kwamba hili jabali litatuangukia. Nani aliyeliinua daraja lile, jabali lile? Bila ya chochote chenye kuinua wala bila ya haja yoyote wala tabu yoyote, Mwenyezi Mungu amelinyanyua lile jabali. Waliona hili hapa juu lilikuwa pale, hili hapa hivi sasa hakuna, wanaona litaanguka. Khudhu ma atainakum biquwa, nyinyi tunayowapa hamutaki kufuata, fuateni. Hichi ni kitisho, tutaka mfuate.
Ikabidi waingie kwa sababu sasa waogopa. Hayo hayo katika Suratul Baqara yako, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarfa'u ma yasha'u bima yasha, kwa sababu yeye ndio Ar-Rafi'. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndiye yarfa'u al-as'ar, bidhaa zinapopanda pia haqiqatul amri aliyezifanya zipande ziinuke ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapokewa hadithi kwamba zama za Mtume bidhaa zilipanda wakati fulani, bidhaa zikawa ziko juu hazishikiki. Baadhi ya maswahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumuomba Mtume aweke bidhaa maalum. Akaja bwana mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah sa'ir, ama katika riwaya sa'ir lana, tuwekee kima maalumu, wale wauzaji watangaziwe kuanzia sasa sukari robo ni bei hii, hakuna kuzidisha shilingi wala kupunguza. Kuanzia sasa unga, mchele, sa'ir lana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu wale waliokuja kumuuliza, akawaambia bal ud'u, muombeni Mungu. Katika riwaya bal ad'u, nitamuomba Mungu, lakini kwamba mimi nitatangaza bei ishuke, mimi nitamuomba Mungu tu. Hakujapita muda akaja mtu mwingine hapo hapo akamwambia Mtume vile vile, ya Rasulullah sa'ir, mambo yamekuwa magumu, bidhaa zimepanda. Mtume hapo alijibu maneno haya, alisema balillahu, bali Mwenyezi Mungu yakhfidhu wa yarfa, balillahu yakhfidhu wa yarfa, Mwenyezi Mungu ndio anayeteremsha na kupandisha. Wa inni la arju Allaha an alqahu wa laysa li ahadin indi madhlama, na mimi nataraji nikutane na Mungu wala hakuna yoyote anayedai haki kwangu mimi. Yani nisiwe leo nimeweka bidhaa maalumu, bei maalumu, kumbe kuna wengine mimi nawapotezea haki zao, kisha kesho wakenda nidai haki zao mbele za Mwenyezi Mungu. Mtume akamtumia neno balillahu yakhfidhu wa yarfa, kwamba hata hizi bidhaa munazokuja kuniambia mimi niwaambie wateremshe, hata hizi haqiqatul amr ni kwamba Mwenyezi Mungu ndio al-khafidhu ar-rafi'. Ziache bidhaa. Sisi binadamu katika hii dunia, Mwenyezi Mungu ndio anayetunyanyua na kutuweka chini katika vyeo vya kidunia. Al-Khafidhu Ar-Rafi' ni Allah. Yule pale ni tabibu, yule pale ni nani, yule pale ni mlinzi, yule pale sijui ni kitu gani. Hivi vyeo vya kidunia pia anayetusababishia huyu katika hapa duniani tukamwona amepata arrafa, yule al-khafid, yule arrafa, pia anayeyafanya hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya katika Qur'ani zinasema, waqalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu anatuambia, ahum yaksimuna rahmata rabbik, sisi nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, hapa duniani sisi ndo tuliowagawanyia maisha hawa watu, lakini si maisha tu, warafa'na ba'dahum fawqa ba'd, na baadhi yao tumewainua duniani juu ya wengine, liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya. Isipokuwa hivyo dunia haiwezi kwenda mbele.
Sote duniani madaktari, sote ulimwenguni ni muhandisun, sote ulimwenguni ni ulama. Lazima watu wahitajiane ndio ulimwengu upate kwenda mbele. Huyu ni tajiri, fanyi biashara, anahitajia mtu wa kumlindia mali zake. Huyu anayelinda mali kwa upande mwingine amhitajia daktari, daktari amhitajia mwanachuoni, mwanachuoni amhitajia fundi, ndiyo mambo yapate kuenda. Mwenyezi Mungu asema warafa'na ba'dahum fawqa ba'd. Kilma cha warafa'na ndicho kinachotujulisha kwamba aliyelifanya jambo hili la kuwainua watu wengine chini ni nani? Ni Allah, kwa sababu yeye ndiyo al-khafidhu ar-rafi'. Bali kuna kitu chaitwa aqdarul ibad. Aqdarul ibad ni ile hali ya cheo chako mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ni nani? Ule bwana mmoja alikuwa akisema, e Mola wangu, mimi jina lako kwako nani? Masmi indak. Inawezekana leo watu wakiniona waniita jina hili nilopewa, waniita Omar, Muhsin. Kwako wewe mimi ni nani? Kwa sababu majina huko mbele ya Mwenyezi Mungu yako vingine. Hapa twakuita Omar, kule waitwa dhalim. Hapa twakuita Salim, kule waitwa fasik. Hapa twakuita Ali, kule waitwa kadhib. Je, jina ulonalo hapa ndilo jina ambalo unalona kule pia? Kwa akisema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio ambaye yarfa'u aqdara al-ibad, kwamba huyu mbele yangu, huyu mbele yangu nimemnyanyua, huyu nimemteremsha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya pia ameyafafanua ili kusudi tupate kuelewa yeye ndio al-Khafidhu ar-Rafi'. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipokuwa akitafsiri aya yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an, alipokuwa akitafsiri hii kulla yawmin huwa fi sha'an, Mtume alisema hivi, min sha'nihi, miongoni mwa kawaida ya Mwenyezi Mungu na mambo yake anayoyafanya kila siku, ayaghfira dhanba, kwamba Mwenyezi Mungu katika kila siku kuna dhambi anasamehe, wayufarija karba, kuna makero anaondoa, wayarfaa qauman wayadaa akharin. Katika sha'nullah ni kwamba kila siku yarfa'u qauman, kuna watu wanawanyanyua mbele yake, wayadau akharin, kuna watu wengine walikuwa jana wamenyanyuliwa, leo wameteremshwa chini. Hii ni miongoni mwa kuitafsiri ile aya kulla yaumi huwa fi sha'an, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndio al-Khafidhur Rafi'. Kila siku kuna watu wananyanyuliwa na kuna wengine walikuwa wamenyanyuliwa sasa wameteremshwa daraja. Na ndio maana hata tunaposwali sisi dua yetu maarufu katika aljulusu baina as-sajdatain tunasema rabbi ighfirli warhamni warfa'ni warzuqni wahdini. Tunaweka pale neno warfa'ni. Warfa'ni maana yake ninyanyue mbele yako, sio irfani inda nas. La, watu mbele yao wewe umeinuka, mbele ya Mwenyezi Mungu la shay. Irfa'ni tunapoiomba katika swala, ya Rabbi, wewe ndio unayenyanyua vyeo vya watu mbele yako, na kuomba kinyanyue na mimi cheo changu mbele yako. Irfa qadri indak, ndio maana ya irfa'ni tunayoisema katika swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba kuna watu wamenyanyuliwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, ingawaje hapa ulimwenguni wanaonekana si lolote, kwa sababu Allahu Rafi', Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunyanyua, wa huwa al-khafid. Isome hadithi inayosema rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwab Lau aqsama ala Allahi la abarra. Huenda ukamwona mtu ash'atha aghbar, mchafu mchafu, rojo, vumbi, haeleweki, madfu'un bil abwab. Na lau atakusimamia mlangoni, wabisha mlango, utamuondoa haraka haraka, manake mtu aina gani huyu? Mbele yako wewe si lolote, hata mlangoni kwako amfukuza. Tumesema lau aqsama ala Allah, kwa Mungu je, kama vile unavyomuona wewe kule ameinuliwa daraja. Lau aqsama ala Allah la abarrahu, lau ataapa kiapo, ya Rabb, tena jambo fulani hapa, Mwenyezi Mungu atakipitisha kile kiapo chake, litatendeka jambo lile kwa wakati na saa anayoitaka, kwa sababu mbele yako wewe wamuona si lolote, mbele ya Allah amenyanyuliwa huyo. Yarfa'u aqdar al-ibad. Yule sahaba aliyokuwa akiitwa Zahir, sahaba katika wale wabadia, biashara zake, akija mjini anauza, anarejea zake. Alikuwa akimpenda sana Bwana Mtume, hata wakati mwingine akija anambebea Bwana Mtume zawadi kutoka shamba anamletea. Siku moja yuko shamba pale, yuko mjini na biashara zake, Rasulullah alikuja kwa huku nyuma na yeye hajamuona. Mtume akamshika namna hii, kama vile ambavyo unaweza kumshika rafiki yako kwa nyuma vile, kama namna moja ya kutaniana na kuongezana mapenzi. Mtume akamshika, na yule bwana kwa kuwa hajajua nani aliyemshika, akawa ana namna ya kama nani niache, ile kung'ang'ana kidogo. Ghafla akaisikia sauti ya Mtume inasema, ayuha nnas man yashtari minni al-abd, ama man yashtari al-abd, nani atakayemnunua huyu mtumwa? Nani atakuja amnunue huyu? Sauti huyu ni Rasulullah. Mimi nilikuwa nang'ang'ana niache, Rasul huyu mtume. Aliposikia lile neno, yule bwana alimjibu mtume akamwambia, idhan tajiduni kasidan ya Rasulullah, wewe waniuza mimi, basi nakupa taarifa, mimi hasiwezi kununuliwa, sina faida yoyote, sina lolote nitakalokwenda kufanya. Manake mtu yamnunua mtumwa kwa maslahi fulani anayotarajia kuyapata. Kwangu mtu apate nini? Mimi ni mtu duni, ni mtu watu waniona sina maana, ni mtu labda nadharaulika, mimi niko chini. Mtume alimjibu maneno haya, Mtume alimwambia, walakinnaka inda Allahi ghalin, walakinnaka inda Allahi ghalin, lakini wewe mbele ya Allah wewe ni ghali. Hapa watu wakuona na vibiashara vako vidogo vidogo hivi hawakutilii maanani, sawa sawa umekuja ukuja, hakuna kuulizia haya. Mbele ya Mwenyezi Mungu ni hivyo. Wewe kule Mwenyezi Mungu amekunyanyua daraja. Yule sahaba wa Mtume Saad alipokuwa yuwapanda, ikaonekana miundi yake miwili na alikuwa na miguu membamba. Walicheka baadhi ya masahaba waliokuwa pale kwa kuiona ile. Mtume aliuliza, ataajabuna min diqqati saqai Saad, mwastaajabu na hivi miguu yake ilivyo membamba, kama yani wanaidharau ile miguu. Mtume aliwaambia, lahuma athqalu inda Allahi min Uhud, ile mbele ya Mwenyezi Mungu imenyanyuliwa daraja, nyinyi mnaona si lolote. Ile Mwenyezi Mungu Ar-Rafi ameinua, ina uzito hata kuliko jabali la Uhud. Jabali la Uhud sote tunalijua. Mtume asema mbele ya Allah ina uzito. Alipokuja ule bwana na Mtume ameketi na masahaba, Mtume akauliza, mtu kama yule huwa mwamuonaje, mwasemaje? Na mtu mwenyewe alikuwa haeleweki eleweki. Na sisi kitu cha kwanza tunachokuhukumu nacho wewe huwa mavazi. Tunapokuona umevaa kueleweka, basi hata kama mfukoni huna hata shilingi, jamaa huona ziko. Na ukimwambia mtu sina kitu, huona hataki tu, lakini kwa kanzu ile na kofia ile pale, kwa uchache ni 10,000 ndani ya mfuko, ziko tu hizo za linda kanzu.
Tuangalia vazi, tukiona vazi halieleweki. Yule bwana mmoja asema, mimi nilitaka kujaribu nijue kweli haya maneno, na ni mtu mwenye uwezo. Asema nilikwenda kwenye hoteli nikalipia chumba changu na nimekwenda na gari langu pale, kisha nikatoka na gari yangu nikaenda nikaipark sehemu hatua kidogo, nikavaa nguo chafu chafu zimeparuka paruka, kisha nikarudi hoteli ile ile ambayo tayari nina chumba mimi nishakilipia, karudi pale pale. Nikifika mlangoni tu, mmoja katika wale wahudumu wa pale alikuja mbio akanambia, watu kama wewe haruhusiwi kuingia. Anambia sawa, lakini kile ninachotaka kula pesa yake ya kulipia nayo. Ambia hata kama unayo, watu kama nyinyi hapa hamruhusiwi, rudi huko huko. Kweli, manake yeye muangalia mavazi hayo, kweli utaweza kulipia vyakula vya humu ndani wewe? Wewe huwezi kulipa bwana, pesa ninayo, nitakachokula naweza kukilipa. Ndio akakataa, huwezi kuingia. Yule bwana alipoona huyu amekuwa yuanizuia sana, akaitoa funguo yake ya gari, akaitoa na funguo yake ya chumba, akamwambia chukua hii funguo, panda chumba namba fulani, kuna briefcase yangu pale, fungua ndani kuna kitu, chukua uniletee. Yule bwana tayari macho yashageuka, ile namna anavyomwangalia sasa ni tofauti na sekunde mbili alipokuwa akimwangalia. Sekunde mbili zilizopita alikuwa akimtizama kwa kumdharau. Baada ya sekunde mbili, huyu kumbe ni mtu tofauti. Mimi namhukumu. Akamwambia kisha na gari yangu kwa mahali fulani, kaichukua ile. Kisha huyo sasa yuwapita, hazuiliwi tena, na nguo zile zile. Ashanipatia funguo ya gari na funguo ya ile chumba alolipia. Kisha huyo yuingia, utamzuia namna gani? Hiyo ina maana mimi nachezea kibarua changu, nitabwa kalamu mimi sasa. Bwana akapita, kisha akasema nilikuwa nataka nijue ni kweli kwamba watu humhukumu mtu kwa muonekano wake, na nimetambua ni kweli. Vile unapovaa ndivyo watu wanavyosema. Sasa alipita mtu yuingia, Mtume akamwambia masahaba, mtu kama yule mwasemaje? Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, mtu kama yule akiwaambia watu nina maneno nitaka niseme, hakuna mwenye kumsikiza. Akiwaambia watu huyu basi msameheni, hakuna atakayemsikiza. Na pia kama yuataka mke, hakuna nyumba atakaopewa yule. Mtume akanyamaza kimya. Muda mchache akapita mwingine yuingia, akamwambia na kama yule naye mwasemaje? Ah, Rasulullah, wewe mwenyewe mwangalie tu yule. Yule akisema jamani sikizeni, watu wote naam, wote. Yule akienda akibisha mlango kwenye nyumba, atanyimwa vipi binti wa nyumba hiyo? Wewe mwangalie tu. Mtume baada ya kwamba wamemkashifu yule wa kwanza, wakamsifu huyu wa pili kwa muonekano, ilhali mtume yuwajua kwamba yule wa kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu ndio ana daraja, huyu wa pili ingawa ana muonekano mzuri hana daraja yoyote. Mtume aliwaambia maneno haya, Mtume aliwaambia inna hadha khairun min mil'il ardi mithli hadha. Huyu aliye wa kwanza alikuwa ni yule mwenye kusifiwa, wa pili ndio yule mwenye kukashifiwa. Mtume akamwambia huyu ambaye mmemkashifu ndiye bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hii ardhi ijazwe watu mfano wa huyu mliyemsifu. Ni mamuona si lolote. Mwenyezi Mungu yarfa'u aqdara al-ibad, Mwenyezi Mungu ndiye anayenyanyua vyeo na daraja za waja. Mwenyezi Mungu atuambia watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka ali hakimun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayenyanyua utajo wa mtu. Watu waenda mbio kuondosha utajo wake, kumsema kwa ubaya, kumtukana, kumteremsha daraja, lakini Mwenyezi Mungu daraja yake yefanya nini? Yuinua. Haya yako wazi katika suratu Sharh, alam nashrah laka sadrak Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ukiangalia mbio za Makureshi walizokwenda, jina la mtume lisinyanyuke, basi utaona kwamba jina la mtume lilinyanyuliwa na Mungu tu. Zile mbio zao walizokwenda ilikuwa jina la mtume lisiinuke, lakini kwa kuwa si wao wainuao na kuteremsha, hiyo ni kazi ya Allah. Mbio wameenda, lakini bado jina la mtume sallallahu alayhi wasallama limeangatika. Hivyo basi ndugu zangu, ikiwa haya tuliyoyazungumza mpaka hapa yamefahamika, basi usihuzunike katika mambo ya kidunia haya, jambo likiangatika na jambo likiteremka, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tathiq bi nafsika kathira, sijiamini sana. Wewe wamhitajia Mwenyezi Mungu akuinue mpaka wakati wa kulala. Wakati wa kulala wamwambia Mwenyezi Mungu katika jumla ya dua za kulala, Allahumma bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu. E Mola wangu, kwa jina lako mimi nauweka ubavu na nitauinua kwa jina lako. Yani ubavu wako uliouweka kwenye kitanda, kuinua ni Mungu atake. Wewe waweza ukalala, siku ya pili ukiamka huwezi tena kuinuka, wala hujafa, huwezi tu kuinuka kitandani. Kwa hiyo usijiamini sana, wala usijione hali yako ya leo ndio ya kesho, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio Al-Khafidhu Ar-Rafi'. Ndugu zangu, wanatuambia wanazuoni, Allahu Al-Khafidhu Ar-Rafi', na ukitaka akunyanyue, akupandishe, akuinue, kuna mambo ukiyashika atakuinua, na ukitaka akuangushe, akuteremshe, kuna mambo ukiyashika atakuangusha, atakuteremsha. Katika jumla ya mambo yatakayomuinua mtu na akiyaacha yatamwangusha, wanasema ni kathratu sujud, wingi wa kusujudu, bimaana kuswali sana. Kitendo cha kuswali sana kitakuinua, na kuikimbia swala, kukimbia kusujudu kutakufanya nini? Kutakuangusha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amepokewa akisema, alaika bikathrati sujud, jilazimishe na uwingi wa kusujudu, fa innaka, hakika wewe, la tasjudu lillahi sajda, haumsujudii Mwenyezi Mungu sijida moja, illa rafa'aka biha daraja, illa utambue kwa hiyo sijida moja, rafa'aka biha daraja, atakuinua daraja. Je, ikiwa sijida nyingi, moja utainuliwa daraja. Je, ikiwa una nyingi, bimaana utainuliwa daraja zaidi. Kwa hiyo hakikisha ili upandishwe daraja, upandishwe juu, usiangushwe chini na Mwenyezi Mungu ambaye ni Al-Khafidhur Rafi'. Jambo la kwanza, hakikisha una kitu kinachoitwa kathratu sujud. Jambo la pili, ili Mwenyezi Mungu akunyanyue daraja, hakikisha una kitu kinachoitwa at-tawadhu, unyenyekevu. Jifundishe kuwa mnyenyekevu, hata kama kweli wewe lile jambo wastahiki, lakini jifundishe kwamba mimi sikuwa nastahiki, wako wanaostahiki zaidi yangu, na kweli unastahiki wewe. Kuwa mnyenyekevu. Katika kuyaarifisha tawadhu wanasema antara nafsaka aqalla minan nas wala tara li nafsika qima. Tawadhu, unyenyekevu ni pale unapojiona wewe uko chini kuliko watu, yani watu wote wako juu yangu, mimi abdun wadhi', mimi ni mtu tu wa kawaida bwana. Wala hujioni una kima chochote, una daraja yoyote, una manzila yoyote, wewe wajiona ni mtu wa kawaida tu. Na mabwana wakubwa wote mwenendo wao ulikuwa ni huu. Ilmu wanayo, Na pengine na uwezo anao. Kina Al-Layth ibn Sa'd. Al-Layth ibn Sa'd ni katika wanazuoni wakubwa na matajiri wakubwa. Ilmu ipo na utajiri pia upo, lakini mnyenyekevu daraja ya mwisho, tawadhu kwa kweli. Mwenyezi Mungu atakuinua daraja kwa tawadhu ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, man ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Yoyote ambaye ma tawadha ahadun lillah, hajafanya unyenyekevu yoyote kwa Allah, illa rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atamfanya nini? Atamnyanyua. Bimaana ukiwa na kinyume cha unyenyekevu, takabbur, ukiwa mahali ana alkabiru fa'adhimuni, ukiwa mahali wewe ndio lazima ukawa wewe kila mahali utakao juu, Mwenyezi Mungu atakuteremsha, atakuangusha, kwa sababu yeye ndio al-khafidhu ar-rafi'. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba zake ili jambo kubwa la tawadhu. Yeye mwenyewe alikuwa akisema, innama ana abd akulu ajlisu kama yajlisu al-abd wa akulu kama yaakulu al-abd au kama yaakulu al-abid. Mimi ni mtumwa na keti kama wanavyoketi watumwa, na naam ni Abdullah, na nala kama walavyo watumwa. Yule bwana mmoja alipomuona mtume akawa yotetemeka mpaka nyama za mabega. Mtume anamwambia taratibu, watetemeshwa na nini huko mbele ya mfalme hapa? Innama ana ibnu mraa, mimi nimezaliwa na mama mwanamke, kana taakulu alqadid, mwanamke wa kawaida. Watetemeshwa na nini? Alikuwa akila nyama za kukausha mamangu, nyama za kukausha. Hakuna dharura kwamba ukiniona mimi kawaida tu. Mtume akijieka, wanasema ukienda katika majlisi ya mtume ameketi na maswahaba, mpaka uambiwe ndio yule pale, yule pale ndio Rasulullah. Hakuna kwamba akitaka kuketi lazima kuwe hivi, maswahaba lazima wakae hivi. Yule ndio Rasul, kwa ule unyenyekevu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unyenyekevu huu ndio uliojiri mpaka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alipodungwa kisu na Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi, alipokuwa amemdunga salatul fajri. Sasa Sayyidina Umar yuko sakaratul maut, mtoto wake Abdullah ibn Umar alikwenda akamchukua kichwa akakiweka kwenye paja lake, kama vile ambavyo namna ya huruma, ukimwendea mgonjwa ukamuinua kidogo ukamweka kichwa chake katika nini, paja lako. Akakiweka kichwa chake katika paja, kichwa cha babake. Sayyidina Umar alimwambia mtoto wake hivi, alimwambia dha khaddi tahta al-ard, dha khaddi tahta al-ard, kichwa changu, yani kitefute changu kiweke katika ardhi, usiniweke kwenye mapaja, pengine nianze kuonekana mtu mkubwa yule, paka akiwa mgonjwa yuko kwenye mapaja bwana, hawezi kichwa chake, kawaida tu niweke chini. Ule unyenyekevu wao umewafikisha daraja hii. Ule shairi anasema tawadha takun kan najmi laha linadhirin ala safahati alma'i wa huwa rafi'u wala taku kadukhan ya'lu binafsihi ila tabaqati aljawi ama ala tabaqati aljawi wa huwa wadhi'u. Jifundishe unyenyekevu, takuwa kama nyota vile. Nyota iko juu ya kuonyesha unyenyekevu, ukiangalia kwenye maji waiona, yani kama kwamba niko chini, ukolo wa maneno iko juu. Moshi una daraja gani? Moshi ni adhab. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab. Moshi ni adhab. Wewe ufunge chumba kina moshi tu, uchomwi kina moshi tu, ni adhab tayari.
Ati moshi umekuwa ukitoka huo enda juu, wenda wapi wewe juu? Unyenyekevu ndio kitu kikubwa kitakachompandisha mtu daraja. Katika jumla ya mambo yatakayonyanyua daraja, Al-Qur'an, hichi kitabu Allah, kushikana nacho hichi. Inaelezewa kwamba Saidina Umar alimchukua bwana mmoja akiitwa Nafi' ibn Abdul Harith, akamuweka ni hakiman ala Makka, keti Makka hapa, ongoza hukumu. Siku moja akakutana na huyu bwana sehemu yaitwa Usfan. Wewe afanya nini hapa? Wewe mimi ninakuweka Makka kule. Saidina Umar akamuuliza, manistamalta ala ahli alwadi, Makka kule umwacha nani? Wewe afauwe kule, wewe mbona uko hapa? Yule bwana akamwambia, Ibnu Abi Abza, Makka kule nimemwacha aniakilishe bwana mmoja aitwa Ibnu Abza. Saidina Umar akamuuliza, wa man Ibnu Abza? Ibnu Abza nani? Mbona mimi simjui huyo aliyomweka akusaidie huko? Yule bwana akamjibu Saidina Umar, maula min mawalina, Ibnu Abza ni katika watumwa wetu ambao wameachwa huru. Yani zamani alikuwa mtumwa, sasa ni huru. Saidina Umar akamuuliza, istakhlafta alaihim maula, wewe wamweka Makka mtumwa akusaidie kule? Yule bwana akamjibu Saidina Umar akamwambia, innahu qari'un likitabillah wa alimun bil fara'id. Huyu kweli zamani alikuwa mtumwa, sasa ameachwa huru, lakini qari'un likitabillah, Qur'an aijua vizuri, alimun bil fara'id, faraid aijua vizuri. Saidina Umar baada ya kujua alowekwa ni mtumwa, lakini ni mtu ambaye akijua kitabu Allah, Saidina Umar alisema, ama inna nabiyakum sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u akharin, Mwenyezi Mungu atawainua watu daraja kwa hii Qur'an na kuna wengine atawateremsha. Hii Qur'ani itakuinua daraja au itakufanya nini? Itakuteremsha. Chagua wewe, wataka uinuke ama uanguke. Uinuke ishike, uanguke iache. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maneno haya. Katika mambo yatakao kuinua daraja ni al-imanu wal-ilm. Iman changanya na ilm. Una ilm iman, na una iman na ilm. Ukiwa na ilm peke yake iman hakuna, wabali maangamivu. Ukiwa na iman peke yake ilm hakuna, pia ni hatari. Zote mbili zikipatikana ndio inakuwa uzuri katika yule mtu. Inatajwa kwamba Ata ibn Abi Rabah, Ata ibn Abi Rabah alikuwa ni mtumwa mweusi aliyeachwa huru na mwanamke. A'taqathu imra'a. Ana sifa tatu muhimu: mtumwa mweusi na aliyemwacha huru ni nani? Mwanamke. Ata huyu alisoma na baada ya kupata ilmu akona al-iman. Manasikul haji katika wakati wake ilikuwa hakuna anayejua manasikul haji kumshinda yeye. Hija ufanyeje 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 ni yeye. Siku moja Suleiman ibn Abdul Malik, yeye na watoto wake, huyo alikuwa ni khalifa, yeye na wanawe wakaenda kwa hiji. Wakifika katika baadhi ya ibada za haji zikawatatiza. Akauliza nani ambaye hodari ambaye ajua mambo ya haji? Akaambiwa Ata ibn Abi Rabah. Akaenda kwa Ata. Akifika kwa Ata, wakati wamzungumzisha, na yeye ni khalifa, alichotarajia amuone ule mwanachuoni ule Ata yuko hivi mnyenyekevu, naam naam sayyidi, ehe ndio, oh, hiyo ni hivi, yani kama vile ana mshtuko kwa kumuona yeye. Ata hata hana habari kabisa, tena hana habari. Yule amekuja, Ata mwenyewe ana shughuli zake, uliza kama umemaliza wewe nenda tu, hata hana habari. Kauliza akajibiwa. Alipotoka Suleiman aliwaambia watoto wake hivi, Aliwaambia, ya baniya, wanangu, la taniya fi talabil ilm, musifanye uvivu katika kutafuta ilmu, someni. Kisha akasema fa inni la ansa dhullana baina yaday hadha al-abd, sitosahau namna tulivyodhalilika mbele ya huyu mtumwa, akimkusudia Ata ibn Abi Rabah. Mali tunayo, uongozi tunao, utukufu tunao, lakini tumekuja mbele ya mtu ambaye alikuwa mtumwa mweusi, ameachwa huru na mwanamke, lakini hatuna budi kwenda kwake kwa sababu ana al-ilmu wal-iman. Mwenyezi Mungu amemnyanyua daraja. Asili yake si dharura, umetoka wapi si muhimu, sijui nini, hayo si muhimu. Muhimu una al-ilmu wal-iman. Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja kwa sababu yeye ndio al-Khafidhu ar-Rafi'. Mwenyezi Mungu ametuambia yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wale ambao wana iman, alladhina amanu minkum, na wale ambao wana ilm, alladhina utul ilm, Mwenyezi Mungu atawanyanyua.